Zoezi la kutoa chanjo kwa waandishi hao na wake wa viongozi limeendeshwa na Wizara ya Afya na limefanyika katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika zoezi hilo, mke wa Waziri Mkuu na mlezi wa Umoja wa Wake wa Viongozi, Mama Mary Majaliwa, ametoa wito kwa Watanzania kujitokeza kupata chanjo kwa ajili ya afya zao na kuwawezesha kufanya kazi zao za kiuchumi wakiwa huru.
Pia na wageni wengine wote waalikwa mliojitokeza kuja kupata chanjo hii ya leo. Pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea chanjo hii. Yeye alishazindua na sisi pia baadhi tulishapata hii chanjo, na mimi ni mmojawapo nilipata hii chanjo. Watu wanaongea maneno mengi kuhusu hii chanjo kwamba ina madhara, labda wengine wanasema ukiweka shilingi pale ulipochoma inadondoka. Sio kweli. Mimi nimechoma chanjo, sijapata madhara yoyote, zaidi tu kwamba pale ulipochanja unasikia kama maumivu kidogo, kama ambavyo ukichanja sindano ya kawaida, ukichoma sindano ya kawaida, siku ya pili unaweza kupata maumivu kidogo, lakini baada ya hapo unaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mimi najua kuja kwenu nyinyi hapa na mimi nilipochanja na watu wananiona kwamba sasa niko salama, tutahamasisha wananchi wengine kuja kujitokeza kuja kupata chanjo.
Naye mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, Deodatus Balile, ameshukuru serikali kwa kuamua kutoa chanjo kwa waandishi wa habari kwa sababu waandishi hukutana na watu mbalimbali wakati wakitekeleza majukumu yao.
Tunarejesha uhuru ambao ulikuwa umepotea. Tunapomaliza kuchanja hivi, walau baada ya muda fulani, kuna chanjo ambazo baada ya siku 14 tunaambiwa mnaweza kuanza kupeana mikono, unaacha kuvaa barakoa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumeipata hii kinga ambayo naomba hata wengine waitafute, kwa maana ya kwamba ina faida nyingi kuliko madhara yanayoelezwa kwenye mitandao ya kijamii.
Miongoni mwa wadau hao waliopata chanjo wamewasihi wananchi wengine kujitokeza kupata chanjo na kuepukana na dhana potofu kwamba chanjo hiyo inaweza kuwadhuru, huku watu waliopata chanjo wakionyesha kuwa salama, hivyo kuwahakikishia Watanzania wengine kuwa chanjo hiyo inafaa.
Leo nimefika hapa Karimjee kwa ajili ya kuchoma chanjo ya COVID-19 na namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuchoma chanjo. Na nawasihi Watanzania wenzangu, kwa kweli ugonjwa huu unatisha, ni ugonjwa ambao ni hatari sana, kwa hiyo tujitokeze kwa kweli, ni kwa hiari, lakini kama unajali afya yako basi jitokeze uweze kuja kuchoma hii chanjo ya COVID-19. Idadi ya watu sio mbaya sana, bado sio chini na sio nyingi kubwa sana, iko kati. Lakini nadhani kwa sababu tu ya kuelewa wananchi wengi, lakini nadhani kadri siku zinavyozidi kwenda na watu wanazidi kueleweshwa zaidi, watu wataweza kuelewa umuhimu wa hii chanjo na kujitokeza zaidi.
Kuja hapa kwa ajili ya kuchanja chanjo hii ya kuzuia ugonjwa wa COVID-19. Mpaka sasa ninapozungumza tayari nimeshachanjwa. Naona ni fahari kwa sababu najua sasa niko salama. Kilichobaki ni kujikinga kama kawaida, kuvaa barakoa, kunawa mikono na kujisafisha na sanitizer, kwa sababu hivyo hatuviachi, kwa sababu hii ni kinga. Na nawashauri kwa wale ambao wana hofu, naona ni hofu tu ambayo tunadanganywa, lakini hakuna mwanadamu aliyezaliwa na aliyeumbwa na Mungu atakuwa tayari kuua wananchi wote kwa ajili ya chanjo. Kwa hiyo hii ni kwa ajili wale wanaoleta hizo propaganda, wanataka wasipate foleni kwa sababu chanjo iliyokuja sasa hivi iko milioni 1, kwa wanataka watu wasije ili wenyewe waje kwa kirahisi. Kwa hiyo mtu amka sasa, nenda kachanje. Na hapa tulipokuja Karimjee hakuna hata foleni, unaingia unaandikisha, unaenda kuchanja, habari yako inakuwa imekwisha. Kwa hiyo unabaki salama.
Si Watanzania wenzangu, mje mpate chanjo ili kujikinga na ugonjwa huu wa uviko 19.
Vipi mwitikio wa watu sasa unauona ambao wamefika hapa kupata chanjo ni mkubwa au bado uko chini?
Mwitikio ni mkubwa na kwa sasa hivi hapa wamesema mwisho ni saa 6 na bado kuna watu wengi, nadhani wataendelea kupata chanjo katika vituo ambavyo serikali imevipanga.
Aidha, wananchi wameiomba serikali kuhakikisha utolewaji wa chanjo za kutosha kutokana na baadhi ya watu waliofika kukosa huduma hiyo. Nikiripotia Dunia Duara, Grace Isaac, Mlimani TV.